Kwa majina naitwa Enochias Amariba. Mimi ni yule ambaye alipokea sake pale Java. Kwa kweli mimi nilikuwa nimekaa Java. Nikiwa nimekaa Java hivi napitia pitia menyo kidogo kidogo nkaigwa herupupupu herupupupu, nkashindwa ni nini inaendelea. Kidogo kidogo nkaigwa eteke kwa kifua himo. Kabla sijapata fahamu nikapokezwa hanga hanga hanga.
You need to mention, the account of events, because as a lawyer you need to be chronology of events.
Yes. Yes.
So you need to say that ulikuwa umeitisha mayai macho na haiko imefika, ilikuwa imechelewa, bado ulikuwa njaa.
Yes. Yes. Asante wakili. Asante wakili. Sikuwa nimekula, nilikuwa tu nangoja mayai macho because at the moment that is what I could afford. Progress hatukuwa tumelipwa. Kidogo kidogo nkaigwa ebutu ebutu ebutu. Kabla mpate fahamu nkasikia kofi.
You need to mention that ulikuwa umeitisha tu Wi-Fi password.
Yeah. Yes.
Yeah. You are waiting for that.
Sikuwa na pandos, ndio nilikuwa nimeitisha password ya wifi. Kidogo kidogo chitu chimunai ya mtu ikakuja, nkasikia head hebutu. I was given head. Yeah.
You need to mention there were 10 of them, but as one person.
Yeah. Yes. Mimi nikaona ni kama watu ni 10 lakini ni mtu mmoja. Swali najiuliza, even if it was your brother's sister, even if I was your sister's mother, unafaa kufanyia mtu hivyo? Mwanaume unafaa kupiga mtu etege? Eh?
Well, you need to mention you have a bill to pay, but si ile ya mayai macho.
Yes. Yeah.
Utalipia ile Tabasco, ulipia hizo nini tomato, ulivunja hizo.
Yeah. Yeah. Na mimi kupigwa sasa nikapata nimesambaratika, tomato sauce chini, ketchup chini, macho ndio ile iko kwa moto inakuja. Kwa ukweli mwanaume anaweza pigwa hivyo? Kwa nini unipige hivyo?
Hata mimi nilipigwa.
Eh?
Ilikuwa kwa gazeti tu.
Yes. Sawa. Ni sawa, mimi pengine nimekukosea.
It's okay, it's okay, it's okay.
Yeah.
Members of press, thank you so much for making it to this press.
Shwari.
Our brother is hurt, and as a lawyer, you've taken P3 and
Na P2
of course as well because of injuries, amekimbia chemist akachukua hiyo P ingine.
internal bleeding.
Yes, he has internal bleeding, and as an advocate, I will be pressing charges because we need to get to the bottom of this.
Yeah. Yes.
And you see, the biggest problem is not even my friend here, alipiga akiwa njaa.
Yeah.
Our biggest problem is the other person, the guy who was just beside him.
Sambu.
Yes, Sambo. The guy was just anasoma getting news of the day kwa gazeti. Kijana amepokea kofi. He was not planned for that. The guy was just taking coffee latte, but sasa coffee alipata ndio ingine tofauti. That is the biggest problem we have with this.
Sasa tena tutaita kofi ana
And we need to, yeah, we need meditation, mediation and all that. So please, tafadhali, if tutaweka pay bill so that
kuchaonekane.
aweze kuchangia. This is the guy.
Hata mheshimu kipara.
This is the guy. The guy was just one of the uncle alikuwa amekufa na alikuwa anapitia obituary. And it's so sad that ni yeye angekuwa anasoma hiyo angekuwa kwa hiyo obituary tena. Yeah, so it is so sad. Labda usalimie tu watu because mdomo imefura ndani. Sahii ulimi haiwezi sema kitu ababi kadada. Abeki jaribu kusema kitu. Jaribu hata kusema buruburu because the lips are a bit swollen, so sijui kama itakuwa buruburu ama brr. Just say something, just say something.
Go.
Yeah, it's so sad.
Anomia, internal bleeding. Yeah.
So as a lawyer, we'll be pressing charges to, yes.
Kesi ni tarehe 13, waambie pahali kesi itakuwa, the public can come.
Yeah. The case will be on 13th December, J Bhavan.
Yeah.
Please come all to yes.
Hiyo ni mention, alafu hearing ni 31st.
Yes, 31st hearing itakuwa pale Kisii.
Yeah, Kisii School.
Yes, Kisii School. So make sure you attend both the hearings. Tuanze na 13th J Bhavan, then followed by 31st.
Yes.
Sawa sawa. They need you people. Sawa sawa. Make sure 13th will be the day and 31st will be the
No.
Mheshimiwa.